Katika jitihada za kuimarisha usafi wa mazingira na kuhakikisha maendeleo endelevu katika manispaa za mkoa Mjini Magharibi, hivi karibuni wakurugenzi wa manispaa hizo na viongozi wa idara za mazingira wameshiriki mafunzo maalum yaliyofanyika nchini Ghana. Mafunzo hayo yalilenga kubadilishana uwezo na kujifunza mbinu bora za uendeshaji wa shughuli za usafi katika maeneo ya mkoa Mjini Magharibi. Mafunzo hayo yalikuwa ni ya siku 6 ambayo yameandaliwa kwa ushirikiano wa taasisi za kimataifa za mazingira ikiwa ni pamoja na Jospong Group Company, serikali ya Ghana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, ambayo yaliwakutanisha viongozi mbalimbali. Lengo kuu lilikuwa ni kukuza maarifa ya viongozi hao katika kupanga, kusimamia na kutekeleza mikakati bora ya usafi wa miji yao kwa kuzingatia matumizi sahihi ya teknolojia, ushirikishwaji wa wananchi na ulinzi wa mazingira. Katika mafunzo hayo, wakurugenzi wa manispaa ya mkoa Mjini Magharibi pamoja na viongozi wa idara ya mazingira walipata nafasi ya kutembelea baadhi ya miji ya Ghana na viwanda ambavyo vimepiga hatua kubwa katika utekelezaji wa usafi kama vile kiwanda cha Accra Composite and Recycle Plant na pamoja na kujionea uzuri wa mji wa Accra na Kumasi. Katika ziara hiyo walishuhudia matumizi ya mifumo ya kisasa ya ukusanyaji na uhamasishaji wa wananchi kushiriki katika usafi wa mazingira pamoja na ubunifu wa miradi ya kuchakata taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Pia walipata nafasi ya kushiriki majadiliano ya kina kuhusu usimamizi wa taka ngumu, mpango wa kuhamasisha jamii kushiriki katika shughuli ya usafi pamoja na ushirikiano kati ya sekta binafsi na ya umma katika kusimamia huduma za usafi. Kupitia elimu hiyo, manispaa hizo zinatarajia kuanzisha mikakati mipya ya kusimamia usafi ikiwa ni pamoja na uanzishwaji wa vituo vya kuchakata taka, matumizi ya magari maalum ya kubebea taka pamoja na kuanzisha kampeni endelevu za uhamasishaji wa wananchi. Hatua hii inaonyesha dhamira ya dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha jiji la Zanzibar linakuwa safi, salama na lenye mazingira rafiki kwa wakazi wake. Ni matumaini ya wananchi kwamba elimu na uzoefu waliopatiwa wakurugenzi hao ikiwa ni chachu ya mabadiliko chanya katika sekta ya usafi na afya ya mazingira katika manispaa hizo. Imeandaliwa na mkurugenzi wa manispaa ya Mjini na kauli mbiu ya manispaa ya Mjini: usafi ni tabia, taka ni fursa, taka ni mtaji na taka ni fedha. Kwa pamoja tunaweza kung'arisha Zanzibar yetu.